Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikitokea huko mitandaoni. Na hii ya leo bwana inaweza tukasema kwamba inasikitisha kwa namna moja au nyingine, lakini haishangazi kwa sababu ni kitu ambacho tumeshazoea kukiona, hususan kwa msanii huyu hapa ambaye ni Baba Levo. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuikosoa lebo ya WCB, sorry, lebo ya Konde Music Worldwide. Yeye ni mtu ambaye anaitetea au anaipambania lebo ya WCB kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho bwana Baba Levo amekifanya this time around ni kwamba ameshuka na ile issue nzima ambayo nilikuletea update jana, kwamba watu wengi sana walikuwa wanalalamika kutokana na nomination kutangazwa za Afrima, moja kati ya tunzo kubwa sana za bara hili la Afrika, ambapo katika nomination ambazo zimetangazwa bwana ni kwamba katika hizo nomination, katika yale majina ya nominees ni kwamba jina la Harmonize Konde Boy halipo, ambapo ukiangalia kwamba kuna ngoma nyingi sana zimetolewa katika mwaka huu, lakini watu wengi sana wameshangazwa kuona kwamba jina la Harmonize halipo katika nominations za tunzo hiyo ya Afrima, kwa sababu ukiangalia ni kwamba kuna ngoma nyingi tu amezitoa Harmonize zimefanya vizuri, kama vile ngoma ya Attitude ni international collaboration, kwa sababu amefanya kazi na Awilo Longomba, moja kati ya wasanii wakubwa tu hapa Afrika, ni ma legend tunaweza kusema hivyo, lakini ngoma ile bwana haijapata nomination. Lakini ngoma ya Rayvanny Kelebe ambayo amefanya na msanii kutoka Congo Innoss'B imepata nomination. Sasa ni kitu ambacho kidogo watu wameshangazwa sana kuona hivyo vitu, wameshangazwa kiukweli na watu wengi sana wamelalamika. Lakini kwa upande wa Baba Levo tunaona kwamba ni mtu ambaye ameshakuwa akiwa anapenda sana kukandia au kukanyaga sana kuhusiana na movement ambazo anazifanya Harmonize, lakini this time around bwana Baba Levo amefanya hivyo tena. Amefanya hivyo tena kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba Baba Levo bwana amekuja akazungumzia hiyo issue, kwa sababu kuna moja kati ya page ambazo ameandika kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuto kupata nomination kule katika tunzo hizo za Afrima, ambao ni Bongo, nadhani ni kitu kama Bongo 5 kama sikosei. Of course wamepost hiyo wakazungumzia kwamba Harmonize hayumo katika tunzo hizo za Afrima. Na ukiangalia bwana ni kwamba karibuni wasanii kama 11 hivyo kutoka Tanzania wamepata nafasi ya kupata hizo nomination, akiwemo Alikiba, Diamond, Rayvanny, Zuchu, Nandy, wakina Director Kenny na wengine wengi, lakini Harmonize Konde Boy bwana hajapata hiyo nafasi. Sasa Baba Levo bwana ameruka nayo hii moja kwa moja kama ilivyo, na akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika hivyo. Na hii sio posti ya kwanza kuona Baba Levo anaposti vitu ambavyo vinaenda tofauti kidogo kuhusiana na Harmonize. Tumeona katika posti nyingi sana za Baba Levo mule ukipita bwana utakutana na vitu event nyingi sana ambazo zinahusiana na Harmonize. Sasa page yenyewe ameandika katika hiyo page ambayo Baba Levo amechukua habari, amechukua ile picha, tumeifuatilia. Ameandika kwamba kama tunavyofahamu kila mwaka tunzo mbalimbali hutolewa barani Afrika na pia vile vile duniani kote kupitia makampuni na majarida tofauti tofauti, mfano Afrima, Afrima Sound City, MTV, MTV Base na BET na nyinginezo nyingi. Kitu ambacho wengi hawakutarajia kukiona ni pale ilipokosekana jina la msanii na CEO wa lebo ya Konde Gang Harmonize, ambaye alitoa album yake ya Afro East ambayo imefanya vizuri, lakini pia ngoma zingine ambazo zimekuwa hits, kwa mfano Attitude na nyinginezo. Harmonize hayupo, sorry.
Kama
Harmonize hayupo kwenye kipengele chochote, ingawa katika tunzo hizo za Afrima jina lake linaonekana kwenye msanii bora Afrika Mashariki akigombania tunzo na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana zilitangazwa rasmi tunzo za Afrima 2021 ambapo vimetolewa vipengele vingi sana, na miongoni mwa vipengele ambavyo watu walikuwa wakivisubiria ni vipengele ambavyo wataonekana Au watawekwa wasanii kutoka Tanzania. Miongoni mwa hawa wasanii waliopo baadhi ya vipengele katika tunzo hizo kutoka Tanzania ni Alikiba, Diamond, Nandy, Zuchu, Rosa Ree, pia maproducer na madirector kutoka Tanzania, mfano director Kenny, producer Estukizi na Kimambo. Katika kipengele kikubwa ambacho kinasubiriwa sana ni kile cha Best Male East Africa, ambapo msanii bora, hiki ni kipengele cha msanii bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki, ambapo ameshindanishwa Diamond Platnumz na Alikiba wanaotokea Tanzania, huku mataifa mengine ya Afrika Mashariki wakiwemo Eddy Kenzo kutoka Uganda, Otile Brown kutoka Kenya, Khaligraph Jones kutoka Kenya, huku The Ben kutoka Rwanda na Gildo kutokea Ethiopia. Katika vipengele hivyo vyote ni kwamba Harmonize jina lake limetolewa. Sasa watu hawajajua kwa nini na imekuwaje. Sasa Baba Levo bwana, leo tukirudi katika ile story ambayo nilikuwa nazungumzia hapo awali, ni kwamba Baba Levo leo bwana amepanda nayo hiyo story moja kwa moja kupitia kurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti hiyo ameweka hiyo picha alafu akaandika kwamba hashtag sijapenda, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, takriban emoji 9, alafu akajitagi pale chini Blue Chawa. Sasa watu bwana wakaja wakashuka naye. Kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho Baba Levo amekifanya. Kuna mtu hapa anaitwa Samuel Ismail underscore amesema kwani kashika nini mkononi, mbona kama mzunde. Kuna mtu hapa anaitwa Siniza amesema kwamba bwana umependwa wewe. Kuna mtu hapa anaitwa Baba Nasibu 22 amesema kwamba bwana asubiri mashindano ya kula mzunde na kudhulumu kodi. Kuna mtu hapa anaitwa Wizzy Star Official amesema kwa nini hujapenda. Kuna mtu mwingine amesema bwana tunzo za michongo hata tukikosa nomination hatujali wala nini pimbi wewe. Huyu jamaa amekuja kumjibu hivyo Baba Levo. Kuna mtu hapa anaitwa Mchila Hisa amesema kwamba bwana tatizo anaimba nyimbo za Afrika Kusini, kwa hiyo wawakilishi wapo toka South. Kuna mtu hapa anaitwa Rasuli Halifa amesema kwamba bwana umeona Harmonize tu, Davido je? Hiki ni kitu ambacho of course huyu jamaa amekuja kuweka point hapa, kwa sababu katika hizo tunzo pia vile vile Davido hayupo, lakini Davido ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika, lakini katika hizo tunzo hayupo. Na kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana hizo tunzo ni za michongo, kwa hiyo kukosa nomination wala haiwaumi. Yani wanasema kwamba hizi tunzo za Afrika ni tunzo fulani hivi za michongo, yani mtu unaweza ukafanya chochote, ukapata nomination au ukapata tunzo yenyewe. Kuna mtu hapa anaitwa Moka OG Tanzania amesema kwamba Afrima hatukuchukuaga ma underground. Kuna mtu hapa anaitwa bwana kiukweli haya ni makosa, wanaitwa Shona Boulevard. So ni kwamba hayo ndo maoni ya watu kuhusiana na hiyo issue baada ya Baba Levo kuonekana kama vile anasherehekea kutokuwepo kwa nomination kwa upande wa Harmonize Konde Boy. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata.